Tamatika za Benjamin William Mkapa, dabi ya Kariakoo, dabi ya hapa Simba Sports Club akimkaribisha Young African, lakini Simba Sports Club ametoka kifua chini bana, au shingo chini au macho chini, kwamba amepigwa mtungi, amepigwa 5-1. Linah Yanga, upo na furaha kiasi gani?
Yaani mimi am speechless mpaka saizi sauti sina. Kwa sababu gani? Ilivyo tulivyofunga goli la tatu, mashabiki wa Simba walianza kupuputika kama majani, kata kata. Uwanja wao ulikuwa umejaa, tulikuwa tumegawana half wa half. Uwanja ukaanza kukata ghafla, shwa shwa, naona mashabiki wa Simba wanatoka Chabulele. Kumbe hii Chabulele ilikuwa na maana bwana.
Maana yake nini?
Chabulele wa mimi Pastor Mashimo alisema Simba wajiandae kuimba pala panda, nikajua ni uongo. Hatimaye imekuwa kweli, ametabiri ukweli kwamba Simba leo wanafungwa na wamefunga Hamsa magoli 5. This is a marvelous thing I have never mimi tangia nizaliwe haya magoli yalifungwa mimi sijazaliwa. Leo nayashuhudia nikiwa Benjamin Mkapa, tunawafunga Simba magoli 5.
Waliwasema KMC kwamba hiyo ni timu ndogo, JKT ni timu ndogo, lakini wao wamekula kipigo kile kile kama itapigwa wenzao.
Hizo walikuwa wanaidharau, wanasema hii sio dabi, hii ni kama dabi, ni kama tunacheza na kina National Ahli. Wakasema Yanga sio dabi. Mimi I was respecting it, nikasema hii ni dabi. Wanaosema sio dabi tunaenda kuwaonyesha. Hamsa zimewahusu. Hamsa, mimi kila mtu ukiangalia kwenye simu yangu ananiambia Lina, naomba nikutoe dina leo. Naomba nikutoe dina ya usiku. Nina appointment nyingi sana kwenye simu yangu. This is because of Young Africans. If you could not get happiness today, people wasingejitokeza kunitoa out. I'm so happy leo, man of the match Pacome. Paka bleach ujue kucheza mpira.
Paka bleach ndio kucheza mpira. Na wewe unapaka bleach kichwani kidogo. Umwenzi
Nitapaka bleach ili niongee vizuri.
Kwa nini Pacome man of the match?
Kwa kweli most of the goals ameinvolve sana kwenye kupata yale magoli. So I can say the man of the match. Na Max huwezi kukosa kumcongratulate. Amefanya kazi nzuri, anaendeleza magoli yake sasa hivi ana magoli 8, Aziz Ki ana magoli 7, Pacome ameongeza goli lake la 6 kama sikosei, kama sio la 7. Yeah, la 6. So the marvelous thing. Na wanaosema namtaka Mohamed alisema Max pia akichukua MVP tunampa, mimi nampa Jen Kishai milioni 1, namtaka Max sasa hivi ndo kinara wa magoli. Na atabaki pale, Mkongo yule anapambana, atabaki pale pale na magoli yake.
Unadhani Simba wapinzani wako walikosea wapi au walipungukiwa wapi?
Walipapuka, walipania mechi, Arajiga akawabeba, Kanyokola alikuwa anaitwa kocha nani, refari nani huyu, akawabeba, lakini still maji na mafuta haviwezi kukaa pamoja. Lazima siku zote vitajitenga. As we have shown them what we have perpetuated today, what we have made us to be happy today.
Omar mwenzako wa Yanga wewe?
Namuona yani anafurahi mpaka amenenepa ghafla. Huyu dada anamkumbukaga amekonda. Sasa hivi
Sisi ametoka wapi?
Mbwenu ki?
Ni Kigoma.
Kigoma. Fresh Young Africans inatupa raha, kwa hiyo tufurahi jamani. Dada Amia Yanga.
Ukuta wa Yeriko umeuona?
Ukuta wa Yeriko. Sikia sasa, kuna kipindi Chama alienda kwa yao yao akaama. Ikabidi amkabidhi majukumu nani? Kibu Dennis. Kibu Dennis
Akakimbia.
Akakimbia. Walikuwa wanamshinda ukuta wa Yeriko umekutana na yao yao atohola. Mtu kazi pale.
Aishi Manula amekaa benchi kwa muda mrefu kwa sababu ya majeraha, leo amerejea, amemwona
Majeraha yamempata tena. Ujaona dakika za mwishoni akalala kabisa hadi mpira ukaisha.
Unahisi hao ni Simba hao?
Ni Ni Simba hao. Simba nimeona wanabebwa muda fulani. Ya, ni Simba hao. Ni Simba. Sisi ni Yanga. Daima mbele nyuma mwiko wewe.
Lakini waliwabeza wenzenu
Walitubeza wache, ndio maana Ahmed Ally kwenye interview zake alikuwa anatetemeka. Baada ya kusema Mkapa anasema Mkwapa. Benjamin Mkwapa. Uliona? Hiyo hiyo.
kwa sababu ya kuwaogopa nyinyi.
Alituogopa, alikuwa anasema sio dabi. Imekuwa dabi sasa today.
Kitu kinachofuata mtaendeleza muendelezo huu au hii ilikuwa dozi ya Simba?
Tunaendelea 5G. 5G kwa kwenda mbele, I'm telling you until we die. Until forever.
We.
Usiniambie dada, mimi nakwambia, mimi nikikuhakikishia kitu ujue ni kweli kweli. Mimi sibahatishagi vitu. Sibahatishagi. Mimi wana
Niambia kuna siku moja kwamba hapa mnakuja kumfunga mtu na kweli mlimfunga. Leo tena kitu
tumefunga. Mimi nikiahidi kitu nakuwa na uhakika 100%. Yeah.
Shukrani sana.
Okay.
Tumekutana mashabiki wa Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa na furaha kama zote. Dada ni aje?
Nzuri jamani, enjoy mpira kama ulivyochezwa. Hakuna aliyojutia. Mpira kama tulivyo amekaa mahala pake. Uwanjani mashabiki wamekimbia Simba. Wewe wa Mkono wa hizi ngapi? Hizi ngapi hizi? Hizi ngapi?
Tano.
Mpaka waseme.
Uwaga wanaume hatuongei, ila wanawake kina Kibreni si wanaongea sana.
Yaani kiukweli hapa, yani hata ile kutembea kwa miguu mpaka kwangu nafika kwa staili ya leo.
Kwako wapi?
Kwangu mimi Yombo Buza, yani mimi ni Miss Buza, yani Miss
Na wewe?
Mimi nimetoka Mbeya, nimekuja huku kuangalia mpira wa Yanga.
Kwa hiyo basi Simba walikosea wapi?
Yani tatizo wameshika kukalili, kinyesha mvua wanashinda. Sisi nyeshe mvua, liwe jua, liwe manini mafuriko, sisi tunacheza hadi juu ya maji. Hadi juu ya maji sisi tunaruka nao. Makolo yao wanaelewa. Yaani ikifika nyumbani kwangu leo watu hawalali. Yaani wataelewa maana hai.
Nani man of the match kwako? Nani amekuvutia sana leo katika klabu ya Yanga?
Yaani mimi wamenifurahisha wote, wote, wachezaji wote mpaka kipa wetu amekaa standard yani hivi. Yaani ile moja tumewapa tu wapate nguvu ya kuendelea kuangalia mpira hadi mwisho. Watajifunza kwa mpira uliochezeka leo. Ndugu zangu asanteni sana, nawapenda.
Haya.